Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Alleluia, alleluia.
So Yesu anafafanua, anasema hawa watu walifikiria kwamba huu ufalme wa kutawala hapa duniani, Yesu awe mfalme hapa duniani, atawale kutoka Jerusalem, utakuja wakati huo. Wao walikuwa wanafikiria Mesaya akija atatukomboa na hii serikali na utawala wa Kirumi. Praise the name of the living God. Hallelujah. Lakini sasa amekuja na anasema Kaisari mpatie ya Kaisari na Mungu mpatie yake. Ni kama hataki kushughulikia hawa makaisari. Praise the name of the living God. Kwa sababu haikuwa washughulikie wakati ule. Sasa akasema ufalme wa Mungu ni kama mtu ambaye, verse 12, alikuja, na wakati alipokuja alikuwa aje? He said a noble man, a man of noble birth went to a distant country to have himself appointed king and then return. So he was to come and be appointed king, be given a name that is above every other name, and then return. And then he gave his servants 10 minas. And he said, now occupy. That is where we are now. We are in a season of occupying until Jesus comes. Praise the name of the living God. Let's continue. Verse 13. So he called the 10 of his servants and gave them 10 minas, but put it, 10 minas. Put this money to work, he said, until I come. Then you know the story as it goes. But his subject hated him and sent a delegation after him to say, we don't want this man to be our king. The Bible says he was made king, however, and returned home. Then he sent for his servant to whom he had given the money in order to find out what they had gained with it. The first one came and said, sir, your mina has earned 10 more. Huh? Well done, my good servant. His master replied, because you have been trustworthy in a very small matter, take charge of 10 cities. The second came and said, sir, your mina has earned 5 more. His master answered, you take charge of 5 cities. Then another servant came and said, sir, here is your mina. I have kept it laid away in a piece of cloth. I was afraid of you because you are a hard man. You take out what you did not put and reap what you did not sow. Those were very hard words. His master replied, I will judge you by your own words. You wicked servant, you knew, did you, that I am a hard man, taking out what I did not put in and reaping what I did not sow? Why didn't you put my money on deposit so that when I come back, I could have corrected it with the interest? Then he said to those standing by, take his mina away from him and give it to the one who has 10 minas. Sir, they said, he already has 10. He replied, I tell you that to everyone who has, more will be given. But as for those who has nothing, even what he has will be taken away. Then verse 27, the Bible says, but those enemies of mine who did not want me to be king over them, bring them here and kill them in front of me. Praise the name of the living God. Hiyo ni kumaanisha we are in a season where we are entrusted by God with the graces and the gifts and the skills and the anointing to help us to occupy until Jesus comes back. Praise the name of the living God. And what God expects of you now is to be faithful with what he has entrusted to you, that we are supposed to be fruitful. Jesus said in John chapter 15 and verse 8, that you be fruitful. This is to my Father's glory, that you bear much fruit, showing yourselves to be my disciples. So katika hii season ya kumngojea Yesu Kristo arudi, then tuweze kwenda the marriage supper.
Then tuweze kurudi hapa na utawala wake wa miaka 1000. Praise the name of the living God. In fact, in the marriage supper, hapo ndio watu watakuwa wanalipwa kazi ile ambayo watatunikiwa kazi ile walifanya, kwa sababu tutakaporudi hapa tutatawala pamoja na yeye kulingana na vile ulikuwa mwaminifu. Wengine utakuwa chief, wengine utakuwa governor. Bwana asifiwe sana. Na wale hamkufanya kazi mtakuwa wakulima wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu na hapo ndio nilisema maandiko mengine unaona katika Biblia, hapo ndio inasema mtoto atakuwa anaweka mkono wake kwa shimo ya nyoka na nyoka haiwezi kumuuma. Unakaa na simba unampapasa hivi na simba atakuwa ameanza kukula nyasi. Bwana asifiwe sana. Badala ya kuumiza wanyama na watu. Yaani utawala wa Kristo Yesu utakuwa wa amani. Ataonyesha kama dunia ingekuwa na haki na kama tungemtii Mungu, vile ambavyo kila kitu, every part of creation would cooperate. Miti ambayo unaona inazaa mimba itaanza kutoa matunda. Tutakuwa na utere wa chakula, hakutakuwa na corruption. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ndiposa wale ambao ni waaminifu, ndio mtaaminiwa mambo makubwa katika hiyo serikali. Lakini wakati huu ni nini Mungu anatarajia kutoka kwetu? Tuko katika hiyo season kutoka sasa kanisa la kwanza, wakati aliwaahidia ya kwamba Roho wa Mungu akishuka mtapokea nguvu. Praise the name of the living God. Tuko katika hiyo season ambapo tunapaswa utawala wa ufalme wa Mungu udhihirike hapa duniani from the spiritual to the physical. Praise the name of the living God. Hallelujah. A time will come that the kingdom of God will be established here and it will be operating fully in the physical. And Jesus himself, tuliona ya kwamba ataweza kutawala kutoka kule Israel. Huko ndio kutakuwa headquarters ya dunia yote. Jina la Bwana lipewe sifa. Ya. Na hapo ndio tunasoma maandiko kama Isaiah chapter 2 and verse 2. Hapo ndio tunaona fulfillment ya scripture kama hizo. In the last days the mountain of the Lord's temple will be established as chief among the mountains. It will be raised above the hills and all nations will stream to it. The Bible says many people will come and say, come, let us go to the mountain of the Lord, to the house of the God of Jacob. He will teach us his ways so that we may walk in his paths. The Bible says the law will go out from Zion, the word of the Lord from Jerusalem. Praise the name of the living God. Na hapo ndio tutaona ya kwamba dunia yote inatawaliwa kwa haki na imeweza kujaa amani. Lakini kwa wakati huu unapaswa upokee mamlaka ya kiroho ambayo yatakusaidia kupigana from the spirit to see physical manifestation. Hallelujah. Praise the name of the living God. Hapo ndio tunaona maandiko kama Ephesians chapter 6 and verse 10 inasema, finally be strong in the Lord and in his mighty power. Praise the name of the living God. Na verse 12 inasema ya kwamba our battle now is not against, for our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. Because these forces are at work. But in that time, tumeona in Revelation chapter 20, hata shetani atafungiwa miaka 1000. Yaani kumaanisha these spiritual forces wakati huo hatutakuwa tunapigana nazo. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na tutaona vile ambavyo Mungu alikuwa anataka mwanadamu aweze kumiliki hapa duniani kutoka mwanzo. Lakini saa hizi lazima ukubali Mungu akujaze na nguvu kutoka ndani. Because alisema msitafute ufalme huko nje kwa sasa. Huu ufalme ambao nimeleta sio ufalme wa kimwili.
Praise the name of the living God. Ni ufalme ambao utakuwa ndani yenu. Ephesians chapter 3 and verse 20. Biblia inasema ya kwamba our God is now to him who is able to do immeasurably more than all we ask or imagine, according to the power that is at work within us. Saa hizi Mungu anafanya kazi kupitia zile nguvu ambazo tutakubalia ndani yetu, na tukizikubalia zinafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Tuna challenge the forces ambazo zinatawala katika ulimwengu wa kiroho, mpaka tunaona mambo yote ambayo tunatamani in the physical yanaanza kufanyika. That is the operation of the kingdom of God as at now. It is not political. Praise the name of the living God. But it's a spiritual empowerment that helps you to overcome the works of the enemy. Jina Bwana ipewe sifa. And that is why when Jesus died and he resurrected, when he left, or even after resurrection, they were still asking, are you going to restore the kingdom at this time? But Jesus told them, no. They are the times that are set by my Father. Those times that are set is a time of the rapture of the church, the marriage supper, and now the coming back of our Lord Jesus Christ for the millennium. Millennium means 1,000 years. We had the first millennium, 1,000 years. Second millennium. Watu wale tunaita millennials, si ni wale walizaliwa kuanzia mwaka wa maybe 2000, 2001. Hao ndio tunaita millennials. Praise the name of the living God. So Yesu atakuja na aweze kutawala hapa duniani kwa miaka 1000. Lakini kwa saa hizi, the Bible says he intended that when he goes back, he is going to give you whatever it takes for you to occupy until he comes back. Praise the name of the living God. Tell your neighbor you have to occupy. Tell another one, occupy. Praise the name of the living God. Hallelujah. What does it mean to occupy? To occupy means take charge. Be in control. Have dominion. Praise the name of the living God. Exercise your spiritual authority over your life, over your family, over your territory. The will of God is to raise a territorial governing church. Jesus said, I'll build my church and the gates of hell shall not prevail. The church I'm going to build, the kind of people I'm going to raise, are a people who are able to conquer the forces, the machination, the diabolic agendas of the enemy. Praise the name of the living God. Because we are living in a time where the enemy is at work. And the Bible says whenever you move like a flood, the Spirit of God will lift a standard against him. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na ule utawala ambao tunafaa kuexercise hizi ni kama vile Acts chapter 8 verse 1 inaongea. Wakati mtu kama Philip alienda pale Samaria. Praise the name of the living God. Let's begin from verse, let's go to verse 4. Huh? Those who had been scattered preached the word wherever they went. Philip went down to a city in Samaria and proclaimed the Christ there. The Bible says when the crowds heard Philip and saw the miraculous sign that he did, they all paid close attention to what he said. The Bible says with shrieks, evil spirit came out of many, and many paralytics and cripples were healed. This is a kingdom that God has given us to exercise as at now. So the Bible says, so there was a great joy in that city. And the Bible continued to say, verse 9, now for some time a man named Simeon had practiced sorcery in the city, and amidst all the people of Samaria, he boasted that he was someone great. The Bible says, and all the people, both and high and low, gave him their attention and exclaimed, this man is divine power, known as a great power. The Bible says they followed him because he had amazed them for a long time with his magic. But when they believed Philip as he preached the good news of the kingdom of God and the name of Jesus Christ, they were baptized, both men and women.
Simon himself believed and was baptized, and he followed Philip everywhere, astonished by the great signs and miracles he saw. The question here is, because the whole city was full of joy, was Philip the governor? Praise the name of the living God. Hallelujah. Was he the MCA of that area? What was he? He was just a deacon who was full of the Spirit of God with power and authority, and he exercised the kingdom of God in him, and he brought deliverance in a city until the whole city was full of joy. Praise the name of the living God. That was the kingdom that Jesus was speaking and he brought at that time. Praise the name of the living God. It was not a political kingdom. It was a spiritual kingdom, but it had the power to transform and to change and to challenge the forces that were oppressing people until they were liberated. Bwana asifiwe sana. Are you ready for that kingdom? Hallelujah. We need to understand the operations of the kingdom of God at now is the saints being empowered to overcome the forces of darkness and have dominion. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na kwa hivyo ukifikiria ufalme wa Mungu utakuja kwa njia nyingine, na we mwenyewe hautaki Mungu akupatie nguvu, hautaki kile Mungu ameweka ndani yako kikaweze kumanifest. Praise the name, because Matthew speaks about talents. Yeah? So it refers to an amount of money, but it also means that there is something that God has given each one of us. What has God given unto you? Ni nini hiyo amekupatia? Wengine wamepatiwa zaidi, talanta nyingi, wengine wamepatiwa kidogo. Lakini Biblia inasema yule aliyepatiwa moja hakufanyisha kazi, na hiyo moja ilichukuliwa ikapatiwa mwenye alikuwa na nyingi. Nataka nikuambie, ukilala hapo, hata ile uko nayo itachukuliwa na nitapatiwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yeah, kuna watu huwa hawafanyishi kazi kile ambacho Mungu amewapatia, wanakaa tu, wanakaa ni kama hakuna kitu walipatiwa. Huh? And that is why we have a big challenge. Ephesians chapter 4 and verse 11. It was he who gave some to be what? To be apostles, some to be prophets, some to be evangelists, and some to be pastors and teachers. These are what we call the fivefold ministry. But look at what the Bible says: to prepare God's people for the works of service, so that the body of Christ may be built up. So who is supposed to do the work of the ministry? Yeah? Give us in New King James Version, that verse 12. Yeah? For equipping of the saints, for the work of the ministry, for the edifying of the body of Christ. Who is supposed to do the work of the ministry? It is the saints. The fivefold ministry is supposed to prepare the saints for the work of the ministry. Unajua, watu wengi huwa wanaangalia kwamba mchungaji ndiye ataenda ahubiri shule, aende ahubiri jela, aende ahubiri kwa soko, aende ahubiri kwa hospitali. Kwani tuko wangapi tufanye hiyo kazi yote? Praise the name of the living God. Sisi kazi yetu kubwa tunapaswa kuwatayarisha muende mfanye kazi ya huduma. And this is how we are supposed to influence all the seven mountains. Because there are people who are equipped. When you go to the mountain of business, there are people there. When you go to the mountain of education, you are teaching is your calling. Your career is your calling because you have been prepared. The reason the church does not have any impact. Do you know the disciples, even when the church was scattered, they remained in Jerusalem. Wao walibaki Jerusalem. Hawa watu wengine kama Filipo na wale wengine walitawanyika. Na Biblia inasema kila mahali walienda, walienda wakihubiri. Jina la Bwana lipewe sifa. Ninapaswa nisimame hapa. Hata kama kuna kazi kubwa ya huduma nitafanya, kazi kubwa ni kuwatayarisha nyinyi.
I cannot come to every family get together. Apostle, kuja kwetu, tumefungwa na misingi, madhabahu ya shetani, uchawi wa nyanya yangu bado unatufuata. I will equip you. Praise the name of the living God. Hallelujah. Oh, mimi mahali naishi kijiji kwetu, sijui kuna mchawi, sijui kuna mganga. I will equip you. Uende uzunguke mahali unakaa na ujifunge vizuri. Baada ya prayer and fasting, sio wakati unakunywa ugali na umekula ugali na nyama choma ndio unataka kwenda kupigana na nguvu za wachawi. Ni you are equipped. Ni kuambia testimony ya one of our sisters here, waganga walikuja mahali anakaa, akataka kuhama, alitafuta nyumba akakosa, akaomba Mungu, Mungu akamwambia do not run away from them, they are supposed to run away from you. Yes, sio bishop, yes, sio pastor. Akaomba, wakaanza kumwattack kuzunguka nyumba yake usiku. Roho wa Mungu anamwambia funga, omba hivi, mpaka wote wawili wakahama. Imagine kama tunaweza zalisha, ha? Sijui kama nitawaita washirika au sio washirika. Kama tunaweza zalisha watu ambao they are kingdom minded, ya kwamba kila mahali ambapo Mungu amewaweka they are able to occupy. Sio kuniambia ati kuna paka huwa inazunguka hapo na vile huwa ninaiangalia hii sio paka ya kawaida. Onana na hiyo paka mpaka ihame. Praise the name of the living God. Hallelujah. Wewe ndio utapigana na hayo majini. Hata kama jirani amefuga nyoka, wewe ndio utaomba mpaka hiyo nyoka imugeuke, imwambie Mungu wa mbinguni ananiambia unanitumia vibaya. Praise the name of the living God. Nyoka isikie kuna waka moto. Praise the name of the living God. Hallelujah. We are supposed to prepare the saints for the work of the ministry so that wherever the saints are, they are able to occupy, they are able to exercise their God-given authority in the mighty name of Jesus. I commission you tonight. Go and occupy until Jesus comes back in the name of Jesus. The greatest evangelists who came here in the 70s, like T.L. Osborn, as much they preached with signs and wonders, one of the greatest work they did ni kupatia watu maspika, wengine hata makanisa wakapatiwa magari, akacommission watu wengi, ha? Wakaenda kuhubiri Injili. Wapendwa, hamwezi kaa tu hapa mnahubiriwa tu mwaka nenda na rudi, na kwenu shetani ndio anakaa. Bwana asifiwe sana. Wengine shetani ni jirani yako. Praise the name of the living God. Lazima umwambie hatuwezi kaa hapa sisi wote wawili, kwa sababu nimepatiwa mamlaka, nimepatiwa uwezo wa kukanyanga nge, wa kukanyanga nyoka na hazitanidhuru. Lazima uhame hii jamii, lazima uiachilie. Ninabomoa misingi yako yote uliyoweka, ninavunja maagano uliyoweka na mababa zangu ulipowadanganya wakaingia katika maagano. Lazima uhame, lazima uwe Gideoni. Hesha kabagandarima katika hiyo jamii, bomoa madhabahu ya baba zako na useme sisi hatutatumikia miungu ya Baali, hatutatumikia miungu ya uchawi, hatutatumikia maroho ya divination. Oh my God, uyaambie lazima muhame hapa katika jina la Yesu, mpaka jamii yenu ijawe na furaha, waseme na sasa watoto wanaweza kusoma, sasa tunaweza kuishi bila uoga wa kifo, kwa sababu maroho ya premature death yameishi kututesa. Katika jina la Yesu, occupy until Jesus comes back. Praise the name of the living God. Hallelujah. Nakataa kuzaa mapooza. Lazima tuzae watu walio na nguvu, watu watakaofanya mambo makubwa katika jina la Yesu. Kwani mimi nitaenda mission ngapi? Praise the name of the living God. Kwani mimi nitahubiri ibada ngapi? Kwani mimi nitafikia watu wangapi? Lakini imagine even if it was just a quarter of you. Mkubali kutembea na nguvu za Mungu. Mkubali kufanyisha vipawa Mungu ameweka ndani yenu kazi, tutaleta mabadiliko makubwa. Praise the name of the living God. Hallelujah. Nakuru itabadilika kwa haraka. Kenya itabadilika kwa haraka, kwa sababu kuna watu wamejielewa ya kwamba Yesu alikuja kuwapatia mamlaka ya kiroho. Now, when the Bible says we seek the kingdom, the Bible says in 1 Corinthians chapter 4 and verse 20, ya kwamba the kingdom of God is not a matter of talk, but of power. Ni kukubalia Mungu aweze kukujaza na nguvu katika maisha yako. Na ili hizo nguvu ukijazwa nazo, 1 Corinthians 4:20, for the kingdom of God is not a matter of talk, but of power. Praise the name of the living God. When the Bible says seek ye first the kingdom, ni kutafuta Mungu, ni kujitakasa na kumwambia Mungu, nijaze na nguvu, nijaze na neema, sitashindwa kwa maisha, sitashindwa kwa hii jamii, sitashindwa kwa biashara. Praise the name of the living God. Hata kama wengine walizuiliwa, mimi sitazuiliwa. The Bible says because of the anointing, the yoke shall be broken. Unatafuta Mungu na upako wa Mungu unaendelea kuongezeka maisha yako. Biblia inasema ya kwamba because you have grown so fat, or because of the anointing, the yoke shall be broken. Yani unapokuendelea kuongezeka, prayer festival kama hizi ambazo tunafanya kila mwezi hazipaswi zikuache hivyo, zinapaswa ukaendelea kuongezeka katika neema ya Mungu, katika upako wa Mungu mpaka dakika ya mwisho. Kama kuna nira ilikuwa imekufunga, inavunjika peke yake, na mahali haungeweza kuingia unaingia kwa wepesi, unaingia kwa urahisi, kwa sababu vizuizi vimeondoka. Neema ya Mungu ishuke juu yako, ingia kiwango kingine. Let the yoke of the enemy in your life be broken. Let there be an increase of the anointing in the mighty name of Jesus. Wacha pembe yako ikatiwe mafuta in the mighty name of Jesus, ili ukaweze kuona mwanguko wa maadui zako katika jina la Yesu. Wacha pembe yako ikatiwe mafuta ili pembe zingine za mamlaka, pembe za utawala wa ufalme wa giza, hata kama kuna nguvu ambazo zimesema hamtawahi kuinuka, kama kuna nguvu ambazo zimesema kuna viwango hamtawahi kupita, kama kuna malango katika mji huu ambayo anasema wafanyi biashara hawatapita kiwango fulani, uwe wa kwanza kupita hicho kiwango. Kama kuna malango ya kusema kanisa haitapita kiwango fulani, tuwe wa kwanza kuvunja hayo malango na kuingia viwango ambavyo kanisa haijawahi kuingia. Praise the name of the living God. Are you ready to activate your gift? Are you ready to receive the grace of God? Are you ready to take power and authority over every force of darkness and tell the devil, you don't have the power to stop me, in the name of Jesus? For the kingdom of God suffereth violence, and the violent shall take it by force, in the mighty name of Jesus. I decree and declare that every strong man over your life from tonight will be defeated in the mighty name of Jesus. Chochote kimeshikilia hatima yako, oh my God, nguvu zote ambazo zinafanya kazi zinasema ya kwamba hautawahi kuinua kichwa, usiku wa leo, let those powers be cut off from your life, from your family, from your business, from your career, in the mighty name of Jesus. Pokea neema ya Mungu na ukaweze kuingia viwango Vipya katika maisha yako. Wewe ni mtawala, lakini utawala wako unaanzia ulimwengu wa kiroho. Unashinda vita katika ulimwengu wa rohoni mpaka uone manifestation in the physical realm, in the mighty name of Jesus. That is why you can be able to rule on your knees in the mighty name of Jesus. You are able to take power and authority from your knees in the name of Jesus. Don't be confused by the operation of the kingdom of God here on earth in the name of Jesus. I told you about this man who said, "Give me Scotland or I die." What is his name? Alikuwa anaitwa John Knox. Na Mary ambaye alikuwa Queen of Scotland wakati huo akasema he fears the prayers of John Knox than all the armies of Europe put together. Imagine the queen. Na huyu John Knox hana jeshi, hana vifaru, lakini the queen anasema ile maombi huyu mtu huwa anaomba sio maombi ya kawaida. Huyu akinielekea, afadhali nielekewe na majeshi. Praise the name of the living God. Ninakataa kupigana vita vya kimwili. Praise the name of the living God. Hata tukitaka mabadiliko katika nchi hii, tuachane na vita ya kimwili. Praise the name of the living God. Let us take the battle where it belongs. Praise the name of the living God. Hata wakati Musa alitumwa kule Egypt, hakuenda na vifaru. Bwana asifiwe sana. Aliconfront Farao with spiritual authority. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na wana wa Israeli walienda bila kupigana vita physically. Farao akasema, endeni na munibariki. Jina la Bwana lipewe sifa. Huo ndio ufalme ambao Mungu amepatia kanisa, amepatia watu wake kwa wakati huu. Bwana asifiwe sana. Na huo ndio ufalme Yesu alikuwa anasema, mkiona ninatoa mapepo kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ufalme wa Mungu umekuja. Lakini bado walikuwa wanauliza juu ya huo ufalme mwingine. Yesu akawaambia, hiyo msijali, kuna ule wakati Baba ameweka. Ni kama walikuwa wanauliza date ya rapture ya kanisa, date ya marriage supper ni gani, because hiyo ndio itafanya Yesu akuje hapa kutawala. Jina la Bwana. Lakini Yesu akawaambia hiyo, the Father is the one who has set the times. Lakini ya hii ile naweza kuhakikishia ni ya kwamba Roho wa Mungu atakuja juu yenu na mtapokea nguvu na mtakuwa mashahidi wangu, mukianza Jerusalem, mukianza Judea na Samaria. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ni vibaya sana kwa Mkristo yeyote ambaye hajajua kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, ambaye hajajua kushikana na Roho wa Mungu ambaye anaitwa the Spirit of Grace, aweze kukupatia neema unayohitaji kufanyisha kile Mungu ameweka ndani yako. Because hata kama tumeitwa katika eneo moja, kile huwa kinafanya tuwe tofauti ni neema ya Mungu iliyo juu ya maisha yetu. Biblia inasema ya kwamba musitiwe nguvu na vyakula, lakini mtiwe nguvu na neema. Wakati tunafunga na kuomba, kile tunachotafuta ni neema zaidi. Praise the name of the living God. Iwe ni katika the grace of God is multifaceted. Ni aina nyingi. Unaweza kuwa ni mfanyibiashara, you are a career person, whichever area Mungu amekuitia, kuna neema ya hiyo eneo, na Mungu anataka akupatie neema katika eneo ambayo amekuitia. Go and occupy. Go and shine. Praise the name of the living God. Hallelujah. Go and shine. Biblia inasema ya kwamba wewe ni taa ambayo imewekwa juu ya mlima Ambayo haiwezi kufishika. Ninatangaza, go and shine in your area. If you are in the marketplace, go and shine there. If you are in the mountain of governance, go and shine there. If you are in the mountain of media, go and shine there. Wherever God has called you, go and shine for Jesus. Biblia inasema watu wataona matendo yako mazuri na watajua haya matendo ambayo yanatendeka ni kwa sababu ya Mungu unayemwamini.